Na inajuzu kuwaoa, yani mahusiano ya kula vyakula vyao na kuoana, kuoa kwao yanaruhusiwa katika Uislamu. Wallahu a'lam. Imeruhusiwa kwa mwanaume kuoa kwao kwa sababu arrijalu qawwamuna, na mara nyingi nahimiza sana kwamba hili neno qainuma, aqwamu, qayyima tulifanyie tadabbur kwenye Qur'an. Na mara nyingi tunaamini kwamba arrijalu qawwamuna maana yake ni wasimamizi. Wasimamizi katika nini? Yani ni waweka sawa mambo. Ile qawwamuna yani ni mwenye kuweka mambo sawa sawa. Yanawekwaje sawa sawa katika nyumba? Kwa mujibu wa Mungu. Ndio maana rijalu qawwamun. Kwa hivyo ikiwa ikifikia mahala mume ni mlevi, haswali, ana machafu yote, kisha mke ndio anayemuhimiza swala, ibada na kumzuia asinywe pombe, arrijalu qawwamuna haiko hapo. Mar'a ndio ni yeye ni akitakuwa an-nisa'u qawwamati, yeye ndio mwenye kusimamia mambo kuyaweka sawa sawa. Kwa hivyo ilipokuwa kwamba mwanamke wa kiahli kitabi anaweza kuolewa na Muislamu ni kwa sababu arrijalu. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa ya kumweka sawa sawa na kumweka sawa sawa kumleta katika akida sahihi. Kwa hivyo kuna nafasi ya kuathiri zaidi. La kama tutapindua mambo akawa sasa na yule binti wa Kiislamu anaweza kuolewa, ni rahisi kumpoteza, kwa sababu arrijalu qawwamuna si Uislamu, bali ni nature ya mwanaume alivyoumbwa. Kwa hivyo hata akiwa katika upande wa kinasara, ile kuwa ana nafasi na nguvu ya kuathiri zaidi itakuwepo, kwa sababu ni nature yake. Na ndio mjadala tumezungumza mara nyingi baina ya nature na nurture. Suala ni nature, ile maumbile ya asili yaliyoumbiwa, anaweza kusimamia zaidi na yule anaweza kusimamia zaidi. Wallahu a'lam.